Tanzania. Naomba tumpigie makofi sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa kweli hii ni siku yetu ya furaha sana, kwa sababu hatujawahi kuona rais anakuja kwenye jambo kama hili na hasa muda kama huu. Kwa hiyo kiukweli kabisa tunaomba tumuongezee makofi mengi sana Mheshimiwa Rais kwa upendo mkubwa alionao kwetu. Mheshimiwa Rais, nizungumze kwa haraka na kwa machache. Nilikuwa nategemea hapa Mheshimiwa Rais wangekuwepo viongozi wa dini angalau watuanzishie kwa ibada. Lakini jana wakati tunaomba mahali fulani, mchungaji alisema naomba tufumbe macho, Yesu anataka kuzungumza na ninyi. Lakini mwenzangu wa karibu akasema siwezi kufumba macho kwa sababu kama Yesu anataka kuzungumza na mimi ni bora nikamuona. Sasa nilikuwa naogopa pia na hapa wasije akasema tufumbe macho, Yesu anataka kusema na sisi kwa sababu tunataka tuone mazuri ambayo Mheshimiwa Rais umeyafanya kwetu. Naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, naomba kwa kifupi sana nizungumze mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam kuna viwanda vingi sana. Na Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna malalamiko makubwa, mambo makubwa kama matatu. La kwanza ilikuwa ni katika kwa umeme, la pili ilikuwa ni masuala ya barabara na mambo mengineyo ambayo wenzetu watazungumza kwa ufanisi baadaye. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa, Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru kwa dhati kabisa kabisa. Kulikuwa kuna barabara inayotusumbua ya kutoka Kibada, Mwasonga mpaka Kimbiji. Wewe Mheshimiwa Rais umekwisha ridhia na mkandarasi amekwisha patikana kwa kilomita 41 ambayo itatengenezwa na hivyo kusevu eneo lote la Kisarawe tu kule Kigamboni. Kwa hiyo kwa hakika Mheshimiwa Rais nakushukuru sana, na kwa kweli wote tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye suala la umeme, umeme huu Mheshimiwa Rais ulikuwa katika sana. Naomba Mheshimiwa Rais nikushukuru tena kwa dhati kabisa kwamba ule mradi wa Kinyerezi 1 extension ambao unazalisha megawati 185 umekamilika, na kwa mantiki hiyo tatizo la umeme as soon litakwisha kabisa. Na hili nalo Mheshimiwa Rais naomba tukushukuru sana sisi kama viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pamoja na kukamilika huko Mheshimiwa Rais, wewe uliagiza transformer kubwa mbili ambayo moja ni ya MVA 175, na hizi MVA zitasaidia kuhakikisha umeme unasafirishwa kirahisi vizuri kwenye msongo wa usafirishaji wa umeme wa kilovolt 132, na hivyo kusaidia maeneo kama ya Dege, Mbagala na Gongo la Mboto, mahali ambapo kulikuwa kuna tatizo kubwa sana la umeme, tatizo hili sasa kupungua kwa kasi kubwa sana. Na katika hili pia Mheshimiwa Rais, naomba kwa dhati kabisa tumpige tena makofi mengi kwa sababu ndio mchango mkubwa kwa wenzetu ambao wanamiliki viwanda. Lakini Mheshimiwa Rais, jambo la mwisho, umeelekeza yafuatayo yaweze kufanyika kwa haraka. Jambo la kwanza, kuongeza substation katika eneo la Dege ili kusave viwanda vyote ambavyo vipo katika eneo la Kisarawe tu. Lakini jambo la pili, kuongeza tena substation katika eneo la Tazara ambalo litasaidia pia maeneo kama vile ya maeneo ambayo yako karibu na eneo hilo. Na jambo la tatu vile vile kuongeza substation katika eneo la Gongo la Mboto ambalo pia litasaidia baadhi ya maeneo kama ya Chanika na maeneo mengine yote ambayo kuna ukuaji mkubwa sana wa viwanda katika maeneo hayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nimeona niyaseme haya mambo makubwa matatu ambayo mimi kama mkuu wa mkoa na wenzangu tunayo haki kabisa kukushukuru wewe kwa kazi kubwa ambayo umeendelea kuifanya hapa kwetu Dar es Salaam. Na la mwisho, naendelea tena kuwakaribisheni wote kuendelea kuwekeza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Bado na maeneo na fursa nyingi, ili angalau tuendelee kufurahia juhudi kubwa anazozifanya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutuletea maendeleo sisi wa Tanzania. Na baada ya kusema haya, nawashukuruni sana na asanteni sana kwa kunikaribisha.